Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
E bana, watu wengi ambao tulifuatilia ile interview ambayo msanii Diamond alifanyiwa huko nchini Marekani, tulifahamu vitu vingi sana kuhusiana na msanii Diamond. Alizungumzia mambo mengi sana kuhusiana na familia yake, lakini pia kuhusiana na maisha yake ya ndoa kwa ujumla, kwa sababu kwa sasa hivi msanii Diamond yupo katika ndoa ya halali kabisa ambayo wamefunga na msanii Zuchu, na tunaweza kusema hawa watu wawili ni mke na mume wa halali kabisa na ni rasmi kabisa, kwa sababu ukiangalia shehe ambaye alifungisha hii ndoa basi alithibitisha wazi kwamba msanii Diamond pamoja na Zuchu walifika pale nyumbani kwake na kutaka wafunge ndoa na wala mtu yeyote asijue, na Shehe Walid wala hakuwa na iana, akaamua kuwafungisha ndoa kwa sababu ndoa ni jambo la baraka, ndoa ni jambo zuri sana. Kama watu wawili watafunga ndoa kidini kabisa, basi inasababisha hata hiyo ndoa inakuwa na baraka kwa namna yake, tofauti na ambavyo mnazini na kuendelea kufanya zinaa, basi inapelekea hata mambo yako yanakuwa hayafanikiwi, na hiyo yote ni kutokana na unaendelea kufanya dhambi nyingi sana. Sasa msanii Diamond Platnumz, kitu cha kwanza ambacho alikizungumza katika ile interview ya huko Marekani, ngoja nikukumbushe kidogo. Aliulizwa kuhusiana na ndoa yake, kwa nini alifanya siri. Kitu cha kwanza aliulizwa hilo swali, na yeye binafsi alidai kwamba aliweza kujadili na mwenzake ambaye ni msanii Zuchu kwamba hiyo ndoa ambayo wanataka kufunga basi ni lazima tu wafanye siri, kwa sababu ukiangalia familia ya msanii Diamond haijawahi kabisa kumkubali Zuchu kuolewa na msanii Diamond Platnumz. Diamond hilo swala analijua na alifunguka wazi kwamba alikuwa anajua kabisa mama yake mzazi ambaye ni Mama Dangote ni wa kwanza kabisa kupinga ndoa yake na msanii Zuchu. Yani alikuwa akimwambia mama yake kwamba nataka kuoa. Mama yake mzazi anamwambia wewe bado subiri kwanza, jipange, acha kukurupuka, ndoa sio jambo la kukurupuka. Ni kama vile msanii Diamond akaona mama yake anamuona ni mtoto, anaona bado hajafikia kuingia katika majukumu ya ndoa au kuna kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa nini Mama Dangote alikuwa anamzuia sana msanii Diamond kuingia katika swala zima la ndoa? Na Diamond anakuambia sababu nyingine ambayo ilipelekea yeye kufunga ndoa ya siri na msanii Zuchu, basi hakutamani sana kufanya sherehe kubwa, na hiyo yote ni kutokana kuna baadhi ya vitu ambavyo viliwasababisha wote wawili wasitake swala hilo lifanyike kubwa sana, kwa sababu ukiangalia kipindi ambacho Zuchu pamoja na msanii Diamond walifunga ndoa ndicho kipindi hicho hicho na msanii Jux na yeye alikuwa anafanya mambo yake ya ndoa, na wao wanaendelea kufanya ndoa yao kimya kimya bila kumwambia mtu aina yoyote. Sasa Diamond anakuambia huenda yeye angetangaza wazi kwamba anataka kufunga ndoa na Zuchu, huenda angepoteza ile attention ya rafiki yake kipenzi ambaye ni Jux, kwa sababu na yeye alikuwa na ndoa yake, na ukiangalia marafiki wa Jux ndio marafiki wa msanii Diamond Platnumz. Nani angekuja kwenye harusi yako na nani angeenda kwenye harusi ya Jux? Hiyo ni sababu nyingine pia ambayo ilipelekea msanii Diamond kufunga ndoa kwa siri na mtu yoyote asifahamu. Sasa baada ya msanii Diamond kuzungumzia hilo swala, basi aliulizwa swali lingine kwamba yeye kama msanii Diamond anafikiria nini, anatamani nini hapo mbeleni katika swala zima la ndoa. Yeye ni Muislamu ambaye amemfunga ndoa ya Kiislamu kabisa na msanii Zuchu, huenda baadaye akatamani kuoa mke wa pili, kuoa mke wa tatu, kuoa mke wa nne kama ambavyo dini inaruhusu. Yeye kama Diamond analizungumziaje hilo swala? Huko mbeleni tutarajie wake wengine ambao wataongezwa kwa msanii Diamond Platnumz, au Diamond anafikiria nini yeye kama msanii Diamond? Msanii Diamond Platnumz bana, hilo swali alikaa kidogo na kufikiria kwa makini aweze kujibu vipi, kwa sababu ukiangalia akijibu vibaya, kwa sababu ukiangalia Zuchu na yeye alikuwa akisikiliza ile interview, huenda angejibu vibaya au angejibu kwamba anataka kuoa kwa muda huo, basi Zuchu angekasirika. Na ndio maana Diamond alitamani kupata muda kidogo, kama dakika mbili hivi akafikiria, baadaye akaweza kujibu, akadai kwamba yeye kama msanii Diamond anatamani sana kuoa mke wa pili, lakini katika hiyo kuoa mke wa pili, basi mpaka apate ridhaa kwa mke wake kipenzi ambaye ni Zuchu, kwa sababu tu dini tayari inazungumza kwamba ukitaka kuoa mke wa pili au mke wa tatu hakikisha yule mwanamke ambaye yupo naye basi anaridhika wewe kuoa mke wa pili, au pia kuna madhaifu ambayo huyo mwanamke labda yupo nayo, huenda akuridhishi, huenda mambo yanakuwa ni mengi sana.
katika dini, na ndio maana msanii Diamond akadai basi akipata ridhaa kwa mke wake basi ataoa mke wa pili, na wala yeye hana iana ya aina yoyote, na ikitokea amepata mwanamke basi ni lazima tu atamshirikisha mke wake na yeye aweze kupata mke wa pili, aweze kupata mke wa tatu, aweze kupata mke wa nne, kwa sababu anakuambia yeye kama msanii Diamond anaweza kumudu hata wake wanne, hata akiambiwa wake 10, basi anakuambia kwa kipato chake anaweza kumudu wake wengi tu kama ingeruhusiwa, lakini kama wameishia wanne basi ataweza kufikisha mpaka hao wanne. Na baada ya Diamond kuongea hilo swala bana, comments zilikuwa ni nyingi sana. Kuna baadhi ya mashabiki waliona ni kwa namna gani msanii Diamond basi atakuja kusababisha ugomvi na msanii Zuchu, kwa sababu ukiangalia Zuchu ni msanii ambaye ameweza kumtuliza msanii Diamond kwa kiasi kikubwa, lakini pia ni msanii ambaye ameweza kuwa na Diamond na kumvumilia kwa kiasi kikubwa sana. Na hilo swala Zari the Boss Lady aliwahi kuzungumza wazi kwamba hakuna mwanamke ambaye ataweza kuishi na msanii Diamond zaidi ya mwanamke Zuchu. Zuchu amekuwa ni mwanamke wa kipekee sana. Zuchu amekuwa ni mwanamke ambaye ameweza kumtuliza msanii Diamond kwa kiasi kikubwa, anatakiwa pongezi kwa kiasi kikubwa. Unadhani kuna mwanamke mwingine kweli ambaye ataweza kuwa na msanii Diamond na kumvumilia katika matukio yake yote hayo ambayo amekuwa akiwafanyia wanawake? Ukiangalia Diamond ni mwanaume ambaye akiamua jambo lake ameamua, yani akiamua kufanya kitu fulani anafanya, akiamua kufanya kitu fulani anafanya. Na tumeshuhudia hata kwa Zuchu bana, Zuchu alikuwa akimzingua msanii Diamond, Diamond anatoa talaka yake. Zuchu akikuwa akifanya hivi, akimfokea, akifanyaje, Diamond anatoa talaka. Mpaka sasa hivi zimefika talaka 2, imebaki tu talaka moja, Zuchu aachike moja kwa moja. Na tunaweza kusema kwa sasa hivi huenda Zuchu akawa na adabu, kwa sababu ukiangalia msanii Diamond sio mwanaume ambaye anapenda kupelekeshwa, au sio mwanaume ambaye anapenda mwanamke awe juu, na hakuna mwanaume ambaye anapenda mwanamke wake awe juu yake au amfokee au aoneshe ile nidhamu ambayo sio nzuri kwa mume wake. Sasa Diamond yeye binafsi amedai akipata nafasi ya kuoa mke wa pili, mke wa tatu, mke wa nne, basi ataoa, wala hakuna mtu ambaye ataweza kumzuia. Kikubwa tu apate ridhaa kwa mke wake kipenzi ambaye ni Zuchu, kwa sababu yeye binafsi kama msanii Diamond anakuambia anaweza kumudu hata wanawake 10, akipata nafasi basi atawamudu vizuri tu, watakula, wataenjoy, watavaa, atawajengea majumba. Basi hicho ni kitu ambacho yeye binafsi kama Diamond anaweza kukimudu kwa kiasi kikubwa sana. Sasa unafikiri ni mwanamke gani ambaye Diamond atamuoa mke wa pili? Baadhi ya mashabiki walicomment na kudai kwamba AALIYAH ana nafasi kubwa sana kwa msanii Diamond, na huenda msanii Diamond basi akamfikiria AALIYAH kwa nafasi nyingine zaidi, kwa sababu inasemekana AALIYAH na msanii Diamond bado wanakutana kwa siri sana, na ndio maana ile ngoma ya Amanda ambayo Zuchu aliipiga, basi unaambiwa moja kwa moja hicho kijembe kilikuwa kikimwendea AALIYAH huko, lakini Zuchu baadaye akajidai kwamba ile A basi ni Amanda, na yeye akaamua kuachia ngoma yake, lakini vijembe vyote ambavyo vimeimbwa kwenye ngoma ya Amanda inasemekana basi alimtupia AALIYAH kwa sababu tayari alikwisha ona mawasiliano ya Diamond pamoja na AALIYAH yamekuwa ni makubwa sana. Tuachie maoni yako, lakini pia usahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.